Hujambo, nikukaribishe tena katika chaneli yetu pendwa ya Afya Room. Hapa ni sehemu sahihi kwa elimu na ushauri kuhusu mambo mbalimbali yahusuyo afya zetu. Nikuombe tu usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa kila tunapoweka video mpya. Leo tutajifunza kuhusu bawasiri. Katika somo hili tutajifunza maana ya bawasiri, lakini pia tutaangazia kuhusu vyanzo au visababishi vya bawasiri, lakini pia tutaangalia dalili na matibabu yake. Kabla ya kuendelea, naomba nikukumbushe usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Tuendelee. Tafiti zinaonyesha kwamba kati ya watu wazima wanne, basi watu watatu walishawahi au wanaugua tatizo hili la bawasiri. Bawasiri ni nini? Bawasiri ni hali ambayo hutokea wakati mishipa ya damu ya vein iliyopo sehemu ya mwisho ya utumbo mpana, kitaalam tunaita rectum, huvimba. Mishipa hii ya damu iliyovimba inaweza kubaki ndani au kutoka nje na kuonekana kama kinyama kupitia njia ya haja kubwa. Hivyo basi, kuna aina mbili za bawasiri. Aina ya kwanza ni bawasiri ya ndani, yaani kitaalamu tunaita internal haemorrhoids. Pia kuna bawasiri ya nje ambayo kitaalamu tunaita external haemorrhoids. Mpaka sasa tafiti za kisayansi hazijabainisha hasa chanzo kinachopelekea mtu kupata bawasiri, yaani kusema kwamba sababu hasa inayopelekea bawasiri haijulikani, ila kuongezeka kwa shinikizo au pressure kwenye sehemu ya chini ya utumbo mpana, yaani lower rectum, kunaweza kuhusishwa. Sasa basi, kwa sababu sababu hasa ya bawasiri haijulikani, lakini kumeonekana kuna vichangizi au tunaweza tukasema risk factors zinazopelekea mtu kupata bawasiri. Kati ya risk factors hizo au vichangizi hivyo nitataja vichache. Kimojawapo ni kukaa muda mrefu. Hii inawahusisha wale watu ambao majukumu yao ya kila siku yanahusisha kukaa kwa muda mrefu, kukaa zaidi ya masaa 12, masaa 13 na kuendelea. Watu wa namna hiyo wako kwenye hatari ya kupata bawasiri. Lakini pia kichangizi kingine au risk factor nyingine ni kuharisha au kupata choo kigumu au kutopata choo kabisa. Watu ambao wanaugua magonjwa ya kuharisha kwa muda mrefu au wale ambao wana tatizo la kupata choo kigumu au wale ambao wana shida ya kutopata choo kabisa, kitaalamu tunaita constipation, hao pia imeonekana wako kwenye hatari ya kupata hemorrhoids au bawasiri. Lakini pia wajawazito, mwanamke mwenye ujauzito pia yuko kwenye hatari ya kupata bawasiri. Lakini pia kula chakula ambacho hakina nyuzinyuzi, yaani chakula ambacho kimekosa fibers. Hawa wale ambao huwa wanatumia sana sana chakula kile ambacho ni vya viwandani, pia wako kwenye hatari ya kupata tatizo hili la bawasiri. Kujamiiana kwa njia ya haja kubwa, tunasema anal sexual activities. Watu ambao hushiriki ngono ya namna hii pia wako kwenye hatari ya kupata bawasiri. Lakini wale ambao walipata ajali na kuumia uti wa mgongo, hao pia wanaweza kupata tatizo la bawasiri. Wengine wanaweza wasiwe na hizi vichangizi vyote, lakini familia zao zina historia ya kuugua ugonjwa huu wa hemorrhoids au bawasiri.
Sasa kama wewe familia yako ina historia ya kuugua ugonjwa huu, basi tambua pia nawe uko kwenye hatari ya kupata ugonjwa huu. Baada ya kuangalia risk factors au vichangizi vya ugonjwa huu, naomba tuangalie au tuangazie dalili zake. Kama nilivyosema hapo awali, kuna bawasiri za aina mbili, bawasiri ya nje au bawasiri ya ndani. Sasa dalili za bawasiri itategemea kwamba hiyo bawasiri ni ya nje au ya ndani. Kwa kawaida bawasiri ya ndani huwa haina dalili sana, yaani inaweza isionyeshe maumivu, ingawa inaweza kusababisha kuvuja kwa damu wakati wa kujisaidia. Sasa bawasiri ya ndani hutoka nje kama itabugudhiwa, hivyo kusababisha miwasho na maumivu makali. Dalili za jumla za bawasiri ni kama zifuatazo. Mtu mwenye bawasiri hupata maumivu katika njia ya haja kubwa. Maumivu haya yanaweza kawa wakati wa kujisaidia haja kubwa au yanaweza yakatokea wakati wa kukaa. Dalili nyingine, mtu mwenye bawasiri hupata miwasho sehemu ya haja kubwa, lakini pia anaweza kupata choo kilichochanganyika na damu. Mtu mwenye bawasiri anaweza akaona kiuvimbe au kinyama sehemu ya haja kubwa. Matibabu ya bawasiri. Asilimia kubwa za bawasiri huweza kupotea yenyewe baada ya muda fulani. Yaani bawasiri huweza kupotea yenyewe bila matibabu baada ya siku chache. Ingawa bawasiri zingine huhitaji matibabu ya upasuaji. Hivyo ni muhimu kumuona mtaalamu wa afya ama daktari unapopatwa na tatizo hili. Tujifunze namna ya kujikinga na bawasiri. Jenga tabia ya kunywa maji ya kutosha hasa wakati wa usiku kabla ya kulala. Lakini pia pendelea vyakula ambavyo vina wingi wa fibers ama nyuzinyuzi. Mfano wa vyakula hivyo, mfano matunda, cabbages na mboga za majani. Lakini pia jizuie kujikamua sana wakati wa kujisaidia, kwani kujikamua sana wakati wa kujisaidia hupelekea kuongezeka kwa presha katika utumbo mpana, hivyo kupelekea mishipa ya vein kuvimba na kutoka nje. Lakini pia penda kujihusisha zaidi na mazoezi, kwani husaidia kujikinga na bawasiri. Lakini pia jikinge au jizuie kukaa muda mrefu sehemu fulani, yaani usiwe na mazoea ya kukaa muda mrefu. Hivyo kama kazi zako zinahusisha kukaa muda mrefu, basi jikumbushe kunyanyuka ili uweze kujikinga na bawasiri. Asante kwa kufuatilia somo hili. Naitwa Dr. Hilary Emmanuel.